Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Kinshasa yafungua mashtaka ya uhaini, usaliti dhidi ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Joseph Kabila. Goma, vikosi vya SAMIDRC kuanza kuondoka kupitia Rwanda. Goma, FARDC na polisi waliokwama Goma wahamishwa kupelekwa jijini Kinshasa. Na ikiwa ni tarehe 1 za mwezi wa 5 2025 saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika Mashariki, ambako huko nasikiza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii, tafadhali tumia namba ambazo huko unaziona hapo kwa screen yako ili uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka ndani ya jiji kuu la Kinshasa. Rasmi, Kinshasa yafungua mashtaka ya uhaini na usaliti dhidi ya Joseph Kabila. Serikali ya Kinshasa kupitia waziri wa sheria na mlinda muhuri wa jamhuri Bwana Constant Mutamba imeweza kufungua rasmi na kuitaka bunge la Senate liweze kuondoa kizuizi cha kuweza kumfuatilia Bwana Joseph Kabila ambaye alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tayari jaji mkuu wa serikali amepata maelekezo na tuna ushahidi wa kutosha kwamba Kabila alikuwa anahusika na kuwafadhili magaidi wa M23 na hivyo anafunguliwa kesi ya uhaini pamoja na usaliti. Mengi na zaidi, huyu hapo waziri wa sheria Bwana Constant Mutamba.
Je viens vous annoncer ce jour, en ma qualité de garde des Sceaux de la République et ministre de la Justice de la République démocratique du Congo, que l'auditeur général des FARDC a déposé ce 30 avril 2025 auprès du bureau du Sénat congolais le réquisitoire tendant à obtenir l'autorisation de poursuite, mais aussi de levée d'immunité contre l'ancien chef d'État, mais en sa qualité des sénateurs à vie, M. Joseph Kabila Kabange, pour trahison, participation au mouvement insurrectionnel, crimes de guerre et crimes contre l'humanité. Ce, sur la base de l'injonction que nous lui avons adressée, étayée des preuves tangibles et irréfragables sur sa participation directe dans les massacres et crimes qui sont perpétrés quotidiennement dans la partie est du pays, notamment dans la province du Nord Kivu, dans la province du Sud Kivu.
Kwa upande mwingine, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wala siyo jeshi la kutegemea hata kidogo, wanasema wachambuzi mbalimbali wa masuala ya siasa na usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Naona ndugu yangu Rajabu, wakati tunaweza kuweka matumaini ya kwamba FARDC ni jeshi ya kutukomboa sisi Wakongomani, munadanganyika sana. Hiyo tunadanganyika na tunaenda mbali sana. FARDC haiko jeshi. Ile jina FARDC ni jina yenye Kabila litia ye Kanambe alipatia bale basoda, anabadilisha jina ya FAC anawapatia FARDC. FARDC ni jeshi la Rwanda, haiko jeshi la Kongo.
Linatumika kwa faida ya Kongo, linatumika mitumikio ya Rwanda. Ndio maana haifai tubaamini, haifai tubaamini kwamba hii ni jeshi yenye tuko nayo kwa sasa. Hakuna, hakuna papa, hakuna. Mie siamini ile jeshi hata kidogo kabisa. Siamini ile jeshi. Jeshi yenye Joseph alitengeneza haiko jeshi, ni jeshi la Rwanda, ni jeshi la Rwanda. Na ndio maana banatuuisha, banatuuzisha, habajali bako munani mu doctrine ya Rwanda, njo yenye bako banatumika mu mitumikio ya Rwanda, ni Banyarwanda balishaka kunywa maziba ya wanamke ya Rwanda. Hauwezi kudetourne mama yako mwenye ulisha nyonya liziba yake, hauwezi kumdetourne. Njo FARDC ile. Ni kuko siku yenye nilikwambiaka Papa Rajabu ya kwamba lazima kama Kongo itarudia batapigana hii vita na baishinde, batoshe jina ya Kongo, batafute jina lingine tofauti ya jina ya Kongo, ndipo tutakuwa na amani. Hii majina ya domination ya wazungu ni majina zenye sielewe, ndugu yangu, zenye sielewe. Unajua Mobutu alibadilishaka Kongo akaigeuza kwa Zaire, na ilikuwa pays autonomie yenye ilijiamini, basoda balijiamini, na yeye mwenyewe aliongoza, alijiamini, walimuita dikteta, lakini hakuna mtu mwenye alipenya aseme ataingia mupei. Leo angelikuwa aseme iko Maroka angali mzima, kama tulishaenda mkamata. Basi hao wenye bako banatufalia vitu gani? Wenye banatawala leo banatufalia nini? Mpaka kiasi watu banamalizika hivi. Hii neno ndugu anasema ya kwamba wenye bako Manyema, wenye bako Kalemi, wenye bako Katanga bashuke baingie kufro bapambane hii vita kusudi bagombole este, baitoshe mikono ya Banyarwanda. Ule bwana mimi namuunga mkono na Mungu amubariki sana, niko pamoja naye. Na mie nilisema hapa juzi juzi, nikasema Nyunzu niliona bambote banapigana na mikuki na mishale na wakapigana na mashoka, bakashinda batu benye bako na masilaha. Pale batu bashuke kabisa, bapite njia ya Misisi, bapande kule ngambo ya Lulimba, watokee kule Fizi, baingie nani Fizi, baingie kule nani Uvira, bakutanane na bazalendo pale, bapambane na hii vita bapate kuifaulu. Tuko na watu benyi banapigana kushinda na jeshi. Niko na regrete mtoto wangu mwenye ameingia mu FARDC, niko na mregrete sana. Naenda kufanya mafunzo ya kijeshi kumba naingia mu FARDC. Afadhali angelikimbiliaga kwa wazalendo, angelikuwa mzuri sana. Na kama ilikuwa ananifuata kwenye anaweza kuwa kote, kama anaweza kufungula telefoni asikie hiyo audio, ajue kama baba yake Jacques Baguma Mulanga ndio mwenye kwa anamtafuta, atoke kula ajiunge na wazalendo mara moja, wapambane vita kwa ajili ya kupigania nchi. FARDC haiko kitu kabisa, tumeichoka bwana. Pei yetu bako banaiona sawa ni njo ya lala, njo ya kuingilia kuingia ingia. Vraiment mimi na regrette sana. Asante sana, ninashukuru Papa Rajab, tumesikia info. Mungu wa mbinguni akubariki tena na ula mke mzuri kesho tena tusikie mengine mapya.
Na baada ya taarifa hizo kutoka jijini Kinshasa, na moja kwa moja tujielekeze huko jimboni Kivu ya Kaskazini ndani ya jiji la Goma ambako vikosi vya SAMIDRC kuanza kuondoka kupitia njia ya Rwanda.
Asante sana.
Rwanda imewaongoza wanajeshi wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC waliokuwa wakihudumu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kuondoka eneo la mzozo na kuelekea Tanzania, ikiwa ni sehemu ya hatua ya kuhitimisha operesheni ya kijeshi ya jumuiya hiyo. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Rwanda Bwana Olivier Nduhungirehe na msemaji wa jeshi la Rwanda Ronald Rwivanga, vikosi hivyo vilianza rasmi kuondoka siku ya Jumanne kupitia mpaka wa Gisenyi, Rwanda, wakielekea nchini Tanzania kwa usalama. Kufikia katikati ya Machi, SADC ilitangaza kuwa itasitisha operesheni ya kikosi chake maalum cha ulinzi kilichopelekwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kinachojulikana kwa jina kama SAMIDRC na kuanza rasmi zoezi la kuondosha wanajeshi wake nchini humo. Kikosi hicho kilichojumuisha wanajeshi kutoka Tanzania, Afrika Kusini na mataifa mengine ya kusini mwa Afrika kilikuwa kikisaidia serikali ya Kinshasa katika mapambano dhidi ya magaidi wa M23, kundi linalodaiwa kuungwa mkono na serikali ya Kigali. Madai ambayo mpaka sasa serikali ya Rwanda imekuwa ikikanusha. Uwepo wa vikosi vya SAMIDRC ulikuwa ni suala nyeti katika mzozo huu, na hatua ya kuanza kuondoka kwao ni ishara njema kwa mchakato wa amani unaendelea, alisema hivyo Bwana Nduhungirehe, waziri wa mambo ya nje, kupitia mtandao wake wa X. Msemaji wa jeshi la Rwanda Kanali Ronald Rwivanga alithibitisha kuwa sehemu ya vikosi vya SAMIDRC vilivuka mpaka kupitia Gisenyi wakisindikizwa na maafisa wa usalama wa Rwanda na kuingia Tanzania ambako msafara huo ulitarajiwa kufika baada ya saa chache kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shahidi mmoja kutoka Gisenyi alisema kuwa msafara wa magari ya kijeshi wapatao 20 ukiwa na wanajeshi wa Tanzania na Afrika Kusini pamoja na vifaa vya kijeshi ulionekana ukivuka mpaka ukiwa na ambulance zenye alama za SAMIDRC. Hii ni Baraka1 TV.
Wanaenda wakati wewe naisha deja. Waende. Tuta wachoka. Hatuta wafanya kazi. Tuko na pia tuko kula tu makuta ya pombe. Kuua abu ya bure, amwe baende. Amwe baende. Hakuna. Oze vitu walikuwa nayo hapa ili napata fanya kazi me hakuna kitu tunafanya. Ni mabato tuko nazo wanafanya kazi. Wanaweka tu vitu tu bure.
Na munaendelea kufuata matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Ejide Kizenga Tembele, King Seleman kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV, Kizabe Ayeba, wote hawa wanasikiliza Baraka1 TV. Na pia unaendelea kufuata matangazo yetu kutoka Marekani, kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pia East pamoja na Central Africa. Na baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Goma, tubaki tu katika maeneo ya Kivu ya Kaskazini ndani ya jiji la Goma ambako FARDC pamoja na polisi waliokwama Goma wahamishwa kupelekwa ndani ya jiji la Kinshasa.
Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu imeanza rasmi zoezi la kuhamisha mamia ya wanajeshi pamoja na polisi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliokwama kwa miezi kadhaa katika vituo vya Umoja wa Mataifa mjini Goma baada ya mji huo kutekwa na magaidi wa M23. Kwa mujibu wa taarifa ya Msalaba Mwekundu, misafara kadhaa ya magari imeondoka kutoka Goma kuelekea mji mkuu wa Kinshasa ikiwa na maafisa waliokuwa wametengwa katika vituo hivyo pamoja na familia zao, huku wakiwa wameondolewa silaha zao kwa mujibu wa taratibu za kiusalama. Hatua hiyo imefanikiwa baada ya mazungumzo marefu baina ya wawakilishi wa Umoja wa Mataifa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na kundi la magaidi wa M23 ambao yalilenga kuhakikisha uhamisho huo unafanyika kwa amani na bila madhara kwa walioko kwenye vituo hivyo. Taarifa kutoka kwa maafisa wa usalama wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Umoja wa Mataifa zinaeleza kuwa kulikuwa na takriban wanajeshi 1500 waliokuwa kwenye vituo vya UN hadi mwanzoni mwa mwezi April mwaka huu wakisubiri hatua za kuwaondoa kwa usalama wao. Shirika la Msalaba Mwekundu limesema zoezi hilo lilifanyika kwa awamu kadhaa na litachukua muda wa siku kadhaa kukamilika, huku pande zote zinazohusika za serikali na Umoja wa Mataifa pamoja na magaidi wa M23 zikiwa zimeahidi kushirikiana kuhakikisha usalama wa misafara hiyo inalindwa kadiri inavyowezekana. Kwa upande mwingine, jambazi mkuu Bwana Corneille Nangaa amekataa katu katu na kusema kwamba wao wala hawatofuatia mlolongo wa CCLF bali wataendeleza harakati za kupambana ili kuendelea kuchukua maeneo mbalimbali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku akiwaalika Wakongomani kokote wanakopatikana waweze kuungana na yeye ili kuweza kuiangusha serikali ya Kinshasa. Hii ni Baraka1 TV. Naam, asante sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnasikiza Baraka1 TV, na hapo ndipo tunakwenda kung'oa nanga kwa asubuhi hii ya leo ya tarehe 1 za mwezi wa 5 2025, ambako ulikuwa unasikiza matangazo yetu kutoka moja kwa moja nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengi na zaidi tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP.